Kama mtu ameangalia matokeo, tunasubiria matokeo yanatoka Jumamosi, ameangalia matokeo ya Green Card Lottery akajikuta yeye ni mshindi au akajikuta yeye hakushinda, unamshauri vipi mtu ambaye hakushinda na unamshauri vipi mtu ambaye ameshinda?
Mtu ambaye ameshindwa ina maana sio mwisho. Maana yake issue ni kwamba umeshindwa, lakini pia unaruhusiwa kuomba tena. Kwa hiyo unaweza ukaomba tu kwa maana hakuna kwamba kusema labda kuna utalipa manini au ni bando tu kidogo na muda. Kwa hiyo unaweza ukaomba tena na tena mpaka pale utapoona kwamba basi mambo yanaweza kawa vinginevyo. Lakini kama umeshinda, basi unatakiwa uanze kujiandaa kifedha, kutafuta mwenyeji na vitu kama hivyo, ni vitu vya msingi, na kuanza kutafuta kupata taarifa sahihi kuhusiana na Marekani. Maana shida ni kwamba ukija na taswira ya Afrika au taswira ya Asia au ya India hivi, unaweza ukafika hapa mpaka ile mindset, ile mfumo wa ufahamu na akili na fikra kuziweka sawa hivi, unaweza ukakuta umeshakaa hapa miaka miwili mitatu. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza kujiandaa kisaikolojia kwamba hii iko vipi, kwa vipi nikifika pale niko vipi, naenda kukaa Marekani mazima au naenda kukaa Marekani narudi na Tanzania au nakaa kote sehemu mbili au vipi. Kwa hiyo lazima uchague from siku ya kwanza nini kifanyike.
Umetoa point moja nzuri sana ambayo watu wengi huwa wanafanya makosa kwamba je, mimi nikienda Marekani nataka niishi moja kwa moja maisha yangu kula, unakuja au kwa una invest Marekani au invest Afrika. Kuna watu wanataka kujiuliza, je, mimi nikija Marekani nafahamu kwamba bora kupiga kazi kwa sawa kwa dola 10, dola 15, dola 20, nikifanya kazi kama mbili au moja na overtime yake au kazi mbili au tatu, nina uwezo wa kupata hela alafu nikaenda kuanzisha biashara zangu Tanzania au Kenya, au nikajenga majengo nikaja kupangisha watu. Inawezekana hivyo, au kwamba kazi hela unaoipata huwezi kuanzisha kitu kingine katika nchi iliyotokea?
Inawezekana ukija huku ukafanya kazi mbili tatu au ukafanya kazi kwa bidii alafu ukapata hela ukarudi ukaweza kuwekeza huko. Inawezekana kwa sababu kuna mifumo ya mabadilishano ya pesa na hizi international finance zinatoa kidogo, hela ina nguvu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukituma kule hela inaweza inakuwa nyingi kidogo. Kwa hiyo unaweza ukakuta maana milioni 50 ya kwa mfano Tanzania ni kama dola 18,000 20,000. Kwa hiyo inaweza kawa ni rahisi kuweza kufanya kitu kule kwa kwanza.
Kwa hiyo ni kwamba unashauri watu kwamba mtu akija awe ana mwanga kuamua kwamba nikiamua kufanya biashara inawezekana, nikiamua kuweka kuishi Marekani inawezekana, asije kwamba bwana mimi ni liwalo na liwalo, sijui kinachoendelea, afanye maamuzi mapema aweze kuangalia.
Nadhani kufanya maamuzi mapema ni nzuri zaidi kwamba unajua unaenda kufanya nini. Maana yake ukijua unaenda kufanya nini, ina maana muda mwingi, maana yake mtu ambaye anaamua kuishi kabisa Marekani moja kwa moja na mtu ambaye anaamua kuishi anakuja huko afa atarudi Tanzania, hawa watu mifumo ya maisha ni tofauti kidogo. Kwa hiyo utatakiwa uandae mazingira ya kuweza kuishi hapa na kustafia hapa na kuweza kusurvive katika mifumo hii ya huku. Kwa hiyo lazima kwanza siku ya kwanza ujue kabisa wewe unaishi huko au unaishi huku na huku au unakutafuta mtaji ukaweke huku. Kwa hiyo ukishajua hivyo basi ndio maana yake itakuwa ni maono yako. Kwa hiyo utabaki kusimamia maono yako ili uweze kuweza kuyatimiza kuliko kuja, maana Marekani kila kitu kipo. Kwa hiyo ukitaka labda kufanya, yani kama ni wewe unataka nini, maana yake ukitaka kusoma, ukitaka kutafuta mtaji, ukitaka kuishi, ukitaka kuja kutembea, ukitaka kula starehe, vitu vipo. Kwa hiyo ni wewe kipaumbele chako ni kipi na unafanya vipi, una maarifa gani au una taarifa gani sahihi kuweza kukamilisha hivyo vipaumbele vyako.
Moja nyingine ya changamoto ambayo tunaiona hasa kwa Watanzania ukitofautisha na Wakenya ni kwamba swala lazima la kutafuta fursa ndani na nje ya nchi. Hata ukija kuangalia ukiweka video ya kawaida kwamba bwana kuna scholarship au kuna hii green card, ni watu wachache. Kwa mfano unakuta kwamba Green Card Lottery ukiangalia mwaka jana Wakenya karibia 300,000 wameomba, Watanzania wameomba 4,000. Ukiweka scholarship unakuta kwamba wanao apply wengi wa Kenya wa West Africans, lakini Watanzania wengi bado wanashanga shangaa. Tufanye vipi kuweza kuencourage watu au kuwafungua zaidi watu kuweza kuzichangamkia hizi fursa?
Nadhani kwanza kuna changamoto kwamba Walio kuna changamoto ya kihistoria. Unajua miaka ya nyuma kwenda nje napo ilikuwa kwa Tanzania kwa ni changamoto kidogo, lakini kuna miaka yale ambao watu walikuwa wanaenda wale wazamiaji, kwa kila kipindi kila mtu akitaka kuzamia na nini, lakini pia watu walioenda pia hawatoi taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo watu hawana taarifa sahihi, lakini pia tunaaminishwa zaidi kwamba kila kitu kinaweza kufanyika hapa, kwa watu hawashughuliki kujua kwamba pia na sehemu zingine kuna nini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaweza kufuatilia hii mitandao, hizi platform kama hizi za EBM Scholar ili waweze kupata taarifa sahihi, na watu ambao wameweza kwenda waweze kuwapa watu, kwa sababu mtu anakwambia huku ni kubaya, lakini mtu kila miaka yuko huku huku. Sasa kwa nini ni kubaya?
Pagumu, huwezi kuja huku.
Pagumu, huwezi kuja huku.
So mbona bado huko?
Wewe bwana bado huko, si urudi? Pia ukija huku faida ni kwamba kuna advantage moja ni kwamba vikikushinda una option ya kurudi, tofauti na mwenyeji labda anaweza akaenda kuwa homeless. Kwa hiyo wewe ukikushinda unafunga mizigo unarudi kule. Kwa hiyo ni vizuri watu ambao wako huku waweze pia kuongea, kuweza badala ya kuwapa watu kuonesha ugumu, waweze kuonesha namna gani ya kutatua huo ugumu. Sio kuambia huku ni kugumu. Sasa kama wewe kugumu, wewe una survive vipi? Ni kugumu, lakini kuna njia moja, mbili, tatu ukifanya unaweza ukaona unafuu. Maana kila sehemu kuna ugumu, hamna sehemu ambayo ni rahisi. Kila sehemu kuna uzuri na ubaya. Kwa hiyo samahani, ni vizuri watu wakaweza kuweka sasa uhalisia kwa upana wake kidogo, na sio kutishana tishana na nini, mambo yale ya kutaka kwamba wewe umeenda mwingine asiende. Hayo nao ni changamoto pia.
Kitu kingine ambacho tukizungumzia haraka haraka ni swala la vyakula. Tumeshazoea kunagonga ugali, unagonga wali, unagonga nile pale kwamba ukienda restaurant nipe wali nyama, nipe ugali samaki. Tunaanza na starch main food, alafu chakula kingine cha pembeni. Lakini kuna vyakula vinginevyo mimi na wewe tumekulia pamoja, hatukuzoea kwamba style vingine vyakula vya kiwestern kwa sababu tulikuwa na maisha ya kawaida. Sasa hivi wewe maisha yako ya Marekani una vyakula umevizoea kiasi gani? Kuna vyakula vingine bado huli, kuna vyakula vingine unavipenda zaidi vya Kimarekani, au unapenda kula vyakula vya kawaida ambavyo tunasema vya Afrika lakini vinapikwa katika mazingira ya kawaida?
Bado na kuna vyakula vingi ambavyo sipendelei kula, kwa mfano kama hizi salad sijui ama majani majani mabichi na nini, kwa hiyo ni majani tu. Kwa hiyo maana mimi nimekuwa katika mazingira labda majani unakuwa kama mchicha hivi unakuwa umeuchemsha nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika umri huu na mfumo ambao tumekulia sisi kidogo kidogo miaka ya 80 90 huko ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna ugumu labda mapiza nini, unaona yani sio mpenzi kihivyo, bado unakuta unapendelea vile vyakula ambavyo umevila kwa muda mrefu vya Kiafrika Afrika zaidi na kwa ya vitu kama hivyo. Lakini kwa kule kidogo inaonekana labda ukila labda pizza sijui nini, maana pizza kama pizza nataka ile pizza inaonekana yani, lakini pizza mimi kwa mfano pizza ni ile yenye yai nini, kwa hiyo unakuta yuko hivyo.
Ukienda Pizza Hut like hiyo ni unaenda night out hiyo.
Lakini pia labda kingine tu niongelee kwamba watu wanatakiwa wajue kwamba chips yai si chakula cha Kiafrika. Yaani ukisema yani kwamba chips yai, maana hivi viazi Ulaya, mayama, kuku za Kiblea ziko huku. Labda mfumo wa kupika. Maana mtu akamwambia mama mimi nini, mtu akitoka nje akamwambia mimi chips yai. Sasa chips yai kwa hiyo nyumbani ukitengeneza inaweza ikapika.
Sasa tengeneza nyumbani kwako hapo.
Lakini kwa hiyo vyakula vina utofauti, kwa hiyo kuna vingine tunajifunza kwa sababu unakuta kuna mazingira ambayo hakuna option nyingine. Kwa hiyo unaweza ukakula kwa sababu hakuna labda mbadala, lakini bado napendelea vyakula vya Kiafrika vya Kitanzania zaidi.
Kwa maisha yako umeishi Marekani miaka kadhaa sasa hivi na umeishi miaka mingi Afrika au Tanzania. Do you have any regret kwamba kwa nini niko hapa naona kama nateseka?
Kwa sasa hivi hapana, sina majuto yoyote kwa sababu huku pia ni fursa pia ya kujifunza, kuona na kuweza kupata maarifa mapya, kupata mtaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapojifunza ina maana unaweza unabadilisha mitazamo, unabadilisha fikra na vitu kama hivyo. Na ndio maana ya kuona, kutembea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutembea siku zote wanasema kutembea gharama inajilipa, lakini muda unaweza usijilipe. Kwa hiyo tunajifunza, kwa hiyo ni huwezi ukajutia kujifunza. Kwa hiyo kujifunza, learning haina mwisho, ila studying inaweza ikawa na mwisho. Kwa hiyo tunajifunza pia.
Okay. Unalo swali lolote lile kwangu?
Hapana, labda tu ni kushukuru kwa platform hii ambayo sasa ni watu wanatakiwa waweze kupata, maana platform hii inatoa Inatoa mitazamo sahihi juu ya Ulaya na Marekani. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaweza kuona faida ya hizi platform, faida ya kuweza kwenda, maana yake kunakuta mtu anachukua mkopo anaenda kusoma masters, lakini kuna uwezekano akaenda labda nchi za nje akasomeshwa bure. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa vya mitazamo kwamba unaenda sehemu unalipiwa ada na nini alafu unarudi bure udaiwi, lakini umechukua mkopo umejilipia masters alafu na baadaye unatakiwa ulipe au umejibana na nini. Kwa hiyo katika platform kama hizi zinaweza katoa taarifa sahihi juu ya mambo ya Ulaya na Marekani kuliko taarifa ambazo nyingi zinakuwa si sahihi. Kwa hiyo ni vizuri sasa watu wakaweza kuzifuatilia na kuweka umakini zaidi ili kupata maarifa ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ni vizuri, tunashukuru kwa kufanya hii program.
Ya, mimi nashukuru sana kwa muda wako na uzuri tunaishi pamoja hapa ndani. Kwa hiyo siku nyingine tukihitaji kuuliza maswali tutazidi kukuomba. Nashukuru sana.
Asante.